Kufungua fursa za uwekezaji katika nishati na pia kuangalia mchango wa rasilimali za mafuta katika kupata nishati ya uhakika kwa maendeleo endelevu ya Afrika Mashariki. Kiingereza tungesema unlocking investment in future energies, the role of petroleum resources in achieving energy security for sustainable development in East Africa. Zangu mkutano huu tunatarajia utafunguliwa na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan hapo tarehe 5 Machi. Sasa katika energy transition tunapohama kutoka kwenye nishati za sasa zinazotokana na fossil fuels kwenda kwenye renewables, pana muda hapo katikati. Sasa muda huu ndio muda ambao tutaendelea kutumia rasilimali zetu za mafuta na gesi wakati tukijipanga kabla hatujaweza kuhama kabisa kuhamia kwenye nishati jadidifu. Kwenye mkutano tutaangalia juu ya fursa za uwekezaji katika mnyororo wa thamani wa mafuta na gesi. Unajua hapa kwenye mafuta na gesi kuna fursa nyingi, na fursa hizi hazipo tu kwenye mafuta yenyewe, kwenye biashara yenyewe ya mafuta. Kuna fursa kwenye vifaa kwenye equipment mbalimbali zinazotumika kule kwenye mitambo. Tuna fursa za services, kutoa huduma kwa wale wachimbaji na wafanyabiashara. Kuna fursa za kutoa kusupply vitu mbalimbali. Kwa hiyo ziko fursa nyingi katika biashara ya mafuta na gesi, na mkutano huu utazungumza jinsi pia ambavyo tunaweza wadau mbalimbali.
Tanzania kwa mwaka huu itakuwa ni mwenyeji wa hii conference. Sasa labda nitoe tu historia fupi ya hii conference. Kongamano na maonesho ya petroli ya nchi za Jumuiya ya Afrika Mashariki yalianza rasmi mwaka 2003, Mheshimiwa Katibu Mkuu, kule Mombasa nchini Kenya, na yamekuwa yakifanyika kila baada ya miaka miwili kwa mzunguko kwa nchi za Jumuiya ya Afrika Mashariki. Baada ya Kenya mwaka 2003, mzunguko umekuwa kama ifuatavyo. Mwaka 2005 huu mkutano ulifanyika kule Uganda. Mwaka 2007 ukafanyika Tanzania, na mwaka 2009 ukafanyika tena Kenya. 2011 ukafanyika Uganda. 2013 Tanzania tukawa mwenyeji tena. Mwaka 2015 Rwanda wakawa wenyeji.
Kila nchi inawakilishwa na wajumbe wawili wanaotoka katika wizara au taasisi zinazohusika na mafuta na gesi. Tanzania inawakilishwa na wajumbe watatu, wawili kutoka Tanzania bara na mmoja kutoka Zanzibar.
A collaborative approach to address the growing challenges in petroleum exploration, production, and sustainability across the region. By expanding the scope of this conference, it provides an opportunity for stakeholders, policymakers, and experts to engage in discussions that drive regional partnerships, enhance local expertise, and promote a harmonized sustainable energy strategies for the EAC region.